Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii, leo nakwenda kukuelekeza na kukuonyesha jinsi gani unaweza ukajua kama kuna mtu anakufuatilia kwenye simu yako ama la. Iwe kwa njia ya message, iwe kwa njia ya calls, iwe kwa njia ya voice, utakwenda kujifunza kila kitu, lakini pia tutakwenda kujifunza jinsi gani utaweza kujitoa na hiyo changamoto, au kama kuna mtu atakuwa anakufuatilia jinsi gani unaweza ukajitoa, basi utakwenda kujua kila kitu. Cha kwanza kabisa utakwenda kwenye faili la calls, faili la kupigia simu. Yes. Utakwenda kubonyeza kodi hizi nyota leli sita moja no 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 61 leli, nabonyeza okay. Ehe, hapa kama mnavyoona kuna ujumbe hapa ameandika call forwarding. Kuna voice, sehemu ya kwanza ameandika voice not forwarded, alafu kuna data not forwarded, kuna fax not forwarded, SMS not forwarded, sign not forwarded. So hapa kungekuwa na mtu ambaye anatufuatilia iwe kwa njia yoyote ile, na maana wangetuletea namba hapa, wangeleta hapa namba. Kama ni kwenye SMS wangeandika namba kabisa, namba yote inakamilika kabisa. Naandika hapa namba hii na kufuatilia. Kama ni kwenye voice wangeandika hapa namba, kama ni data namba ingeandikwa hapa. Sasa fanya hivi kwenye simu yako uone kama uko salama au simu yako haufuatilii na mtu yoyote, utaweza kujua. Lakini kama utaona umekutwa na changamoto, kuna mtu anakufuatilia, basi utakwenda kubonyeza kodi hizi ili kujitoa. Utabonyeza leli leli 21 leli, unabonyeza okay. Sasa kwa kufanya hivi kwenye simu yako utakuwa umejitoa na huduma yoyote, au utakuwa umejitoa kwenye hiyo changamoto. Kama kuna mtu alikuwa amekuunganisha, utakuwa umejitoa hata kufuatilia tena. Unaweza ukarudi tena kama kulikuwa na mtu anakufuatilia, unaweza ukarudi tena kwenye kubonyeza ile menu ya kujua kama kuna mtu anakufuatilia, utaona kabisa namba imepotea, yani hawezi kukufuatilia tena. So asante kwa kunisikiliza. Usisahau kushare na kusubscribe channel hii ili uwe ni mtu wa kwanza kupata video zingine nyingi zijazo. Bye bye.